Yeah, naruka kama tai.
Naruka kama tai.
Yeah.
Hey. Hey.
Yeah, naruka kama tai.
Naruka kama tai.
Yeah.
Oh yeah.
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 Kama tai.
Kama tai.
Si, si, si. Yes.
Aha.
Let's go. Say, twende. Kama tai. Kama tai. Kama tai.
Yeah, naruka kama tai.
Tunapaa kama tai. Hey, hey. Hey,
Yeah, naruka kama tai.
Ai. Ai. Hallelujah.
Amen.
Bado tunamtukuza Mungu aliye hai. Hey. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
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 Oh.
Unaweza. Hakuna kama wewe.
Oh, unaweza.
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 Oh, yo, yo, yo.
Kama wewe.
Oh, unaweza.
Oh, unaweza. Baba unaweza.
Unaweza.
Hakuna Twende wote namna hii, mkutano mzima.
kama wewe.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana Mungu wa miungu, Baba pokea
sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana,
Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana
unaweza.
Baba unaweza. Baba unaweza. Baba unaweza.
Hakuna kama wewe.
Baba unaweza.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Baba unaweza. Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Baba unaweza.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Baba unaweza.
Unaweza.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Haleluya. Amen. Tucheze wote namna hii. Upigie Yesu makofi ya juu namna hii. Pigia Yesu makofi juu, makofi juu, makofi juu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kama una kitambaa weka hewani namna hii. Kama una kitambaa cha mikono itamsifu Bwana. Haleluya.
Mwambie Yesu, wewe unaweza. Hakika wewe ni mfalme wa wafalme. Miungu ilishindwa, lakini wewe Mungu umeshinda. Mataifa yalishindwa, lakini wewe Mungu bado unanena mema. Haleluya, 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 haleluya. Weka kitambaa juu namna hii. Ay, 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 ay. Ay, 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 bado, bado, bado. Wewe kama unaweza kumchezea Bwana kikabila yako, wewe cheza tu, cheza tu, cheza tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe Yesu, luwe. Ay, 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 ay.
Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kama penda Yesu sema amen. Kama penda Yesu sema haleluya.
Haleluya.
Kama penda Yesu sema yeye. Kama penda Yesu piga kelele. Kama penda Yesu sema Yesu, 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 Yesu. Kamata. Kamata. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sijasikia wewe, nimesema sema amen.
Amen.
Wewe tulia kwenye mic, ninasema hawa. Nimesema sema amen. Haleluya, haleluya. Leo ni siku ya kwanza, sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wasalende wasisalende?
Wasalende.
Ongeza kelele. Aha. Leo watake wasitake, lazima shetani ajue kwamba tumevamia Vikindu. Lazima ajue kwamba tumevamia Vikindu. Na mahali hapa panaitwaje? Uwanja wa nini? Uwanja wa Magomeni. Lazima wajue kwamba yuko Yesu anayehubiriwa mahali hapa, uwanja wa Magomeni. Pigia Yesu kelele. Amen, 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 amen. Amen. Asante sana, asante sana. Wakati huo tunapoendelea kusubiri viongozi wetu wa serikali, ninaomba waimbaji wote ambao unajua leo utaimba, hebu andikisha jina lako. Nipate kijana mmoja ambaye ni Shemasi. Inua mkono Shemasi hapo moja apate kuandikisha majina. Majina yote tunaomba Shemasi ajitokeze, tumpatie hiyo kazi, andike jina alafu litanijia mimi ili kwamba tuweze kukuita katika kumsifu Mungu wetu. Shemasi mmoja ndiye atakayeandika jina. Yuko wapi? Yuko wapi? Ainue mkono wake juu. Ainue mkono juu. Asante, asante. Naitwa nani Shemasi? Sogea, sogea hapa. Ninaomba mtamuona huyu waimbaji, tafadhali muone huyu kijana, leta jina lako ili upate kumtukuza Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Amen. Basi ninaomba waandikishe waimbaji, hakikisha unapata jina lako. Na leo ndani ya mjengo tunaye kamanda mmoja anaitwa niseme nisiseme? Yeye anasema alikuwa China, halafu akaja Tanzania. Halafu akajifunza sarakasi mbalimbali namna hii. Anaitwa nani? Anaitwa Ango Mchina. Pigia Yesu kelele za shangwe.
Amen.
Pigia Yesu kelele za shangwe. Pigia Yesu kelele za shangwe. Say, hey, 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 hey. Haya, ya, ya. Sikiliza sasa. Kabla hajaimba ajiintroduce. Yaani nataka aseme tu jina lake tu. Asiseme mengi, atasema baadaye. Na simpi mic, ninamshikia. Aseme jina lake inatosha. Tutamuona na vifaa vyake vya kazi tunaona hivi hapa. Haleluya.
Haleluya. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Luitiko Nzoa.
Inatosha, Mwinjilisti Luitiko Nzoa, inatosha. Yaani hapo inatosha. Haleluya. Atajitambulisha vizuri baadaye, tutamjua yeye ni nani. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nikukaribishe sasa katika viwanja hivi. Tutamtukuza Mungu kwa dakika moja tu. Ninaomba nyimbo moja tu ya ambayo mtatuaga, halafu wakati huo kwaya ya Vikindu Hema la Urejesho mtakuwa mkijiandaa, mnatufungulia dimba moja kwa moja. Wimbo mmoja wa kutuaga. Karibuni sana praise team.
Haleluya. Haleluya. Chapia Yesu makofi ya juu namna hii.
Yes.
Tunaenda kusema msalaba wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kidogo tu. Amen. Haleluya. Ratiba huwa zinabadilika. Bwana asifiwe. Asante kiongozi wetu ambaye alikuwa anataka kuja kufungua mkutano huu, kiongozi wa serikali amekwisha fika. Sasa wakati wanaimba, ninaomba wote tutaimba, wote tutasimama ili kumpokea mgeni wetu tunapomleta hapa madhabahuni. Tunapoimba, hebu simama kwa miguu yako tunapompokea. Haleluya! Ongeza kelele. Yes.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba,
Haleluya.
Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba, Haleluya. Amen, amen. Asante sana praise team, asante sana. Mungu awabariki sana. Sasa kwa wakati huu, hebu ninaomba nimlete kwa heshima kubwa mchungaji mwenyeji Joel Winston Kibuti, nimkaribishe mahali hapa katika viwanja hivi vya Magomeni kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu ili atufungulie ibada yetu rasmi kabisa tuweze kuendelea. Nisikie makofi ya shangwe, bado sijasikia. Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele. Huyo ndio mchungaji, huyo ndio mchungaji Bishop Winston Kibuti. Karibu sana Bishop, karibu sana.
Sema fire! Sema fire! Wachawi wapigwe wasipigwe? Nasema wachawi wapigwe wasipigwe? Kwa jina Amen. Basi naomba vyombo vitulie. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema na kibali cha kuwepo mahali hapa. Na Mungu akubariki wewe ambaye umepata neema na kibali cha kuwepo mahali hapa. Sasa ni wakati ambapo tunahitaji kwenda kuanza ibada yetu hii. Awali ya yote, namshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Lakini pia tunamshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya viongozi wetu wa wilaya ya Mkuranga, mkuu wa wilaya ya Mkuranga, mkurugenzi, baraza la madiwani, Haleluya. Tunamshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya viongozi wa wilaya Mkuranga, mkuu wa wilaya. Haleluya. Nasema tunamshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya viongozi wetu wa wilaya Mkuranga, mkuu wa wilaya Mkuranga, mkurugenzi, baraza la madiwani, jeshi la polisi, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wote wa vitongoji na wajumbe wote wa mitaa.
Yes.
Itifaki imezingatiwa. Pia kipekee sana ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa diwani wetu wa kata ya Vikindu, Mheshimiwa Mahundu. Haleluya. Na viongozi mbalimbali wa vyama na serikali mlioweza kufika mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mkutano huu umeandaliwa na kanisa la PAC Hema la Urejesho Vikindu, ambalo wakishirikiana na waandaaji wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, mwenyekiti wetu akiwa ni Batilida Mahundi. Naomba pale alipo asimame aweze kuwapungia mkono. Huyu mama ndo mwandaaji wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu. Na kwa sehemu kubwa tunalenga vijana ambao wamejiingiza madawa ya kulevya, ambao hawataki kufanya kazi. Tuna namna ambavyo tunawafundisha ili waweze kupata kazi, ili waweze kufanya kazi. Hata neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile chakula. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kuona pia serikali ikituunga mkono juu ya jambo hili ambalo tunalifanya, na maana tunaigusa jamii katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo hata siku ya Jumamosi tumewaandalia chakula ili tuweze kula pamoja na tuweze kufurahi. Haleluya. Nipende kumshukuru sana diwani wetu kwa upendo wako wa kipekee kabisa ambao umeweza kubali kuweza kuja kutufungulia mkutano wetu. Niombe watu wote tusimame wakati mheshimiwa anapopanda madhabahuni hapa kwa ajili ya kutufungulia mkutano wetu. Watu wote naomba tusimame tafadhali. Watu wote naomba tusimame.
Yeah.
Nimesema watu wote naomba tusimame. Kama umekaa wewe ni kiwete. Karibu sana mheshimiwa diwani wetu ili uweze kutufungulia mkutano wetu huu.
Wapi kelele za shangwe? Wapi kelele za shangwe kwa Yesu? Woo! Aha.
Haleluya. Mheshimiwa Baba Mchungaji, viongozi wote wa kanisa, muandaaji wa mkutano huu, waumini wenzangu wa dini ya Kikristo na wale wasiokuwa Wakristo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tukaeni chini. Awali ya yote, na mimi nichukue fursa hii nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha jioni hii ya leo kuweza kufika na kuhudhuria mkutano wetu huu, mkutano wa Injili, lakini wenye nia kubwa na dhumuni la kuwakusanya watu wote, vijana na wazee, kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini kurudi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuwahamasisha vijana kuachana na uvutaji wa bangi pamoja na madawa ya kulevya. Ni jambo zuri sana, na mimi niseme kwamba nimefurahi sana baba mchungaji. Kwa kweli mnatusaidia kazi kama serikali. Nyinyi mkifanya mikutano kama hii, mkipeleka neno la Mungu, mkihamasisha na kuwakataza watu majambo mabaya, ina maana mnaisaidia serikali kwa kiasi kikubwa. Niombeni kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapeni moyo huu. Na mimi niseme kwamba nipo pamoja na nyinyi mahala popote, wakati wowote na saa yoyote. Mkinihitaji basi nitakuwa ni mwenye kuhudhuria ili tushirikiane kwa pamoja katika majambo haya, kwa sababu majambo haya ni majambo muhimu na ni majambo ambayo yanahitajika sana, hasa kwa dunia yetu tulikuwa nayo sasa hivi.
Ukatili wa kijinsia, ubakaji, mauaji yamekithiri. Lakini nyinyi watu wa dini, viongozi wa dini, nyinyi ndio ambaye mnaweza kutusaidia ili yasiwezi kutokea haya, lakini pia yaishe kabisa ndani ya mkoa wetu huu wa Pwani, lakini ndani ya wilaya yetu ya Mkuranga. Lakini kupongeza sana baba mchungaji kwa kazi kubwa unaifanya. Nilikuja, ulinialika siku ambayo unapakwa mafuta ya kuwa baba askofu. Nilikuja pale kanisani na tulikuwa pamoja. Mama askofu yuko wapi? Yupo? Asante sana. Tulikuwa wote siku ile. Ninafurahi sana kwa utaratibu ambao unauendesha. Umekuwa ukileta amani, lakini pia pale unapoona kuna jambo ambalo linakwenda kinyume, usiti kuja kwenye uongozi na kutupa taarifa, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Niwapongezeni sana. Wiki mbili zilizopita kulikuwa kuna kongamano kama hili hapa, lakini na leo mmeleta nyinyi kongamano tena hapa. Basi mkimaliza nyinyi, waje na wengine nao walete kongamano la amani kama hivi. Hii ni furaha sana na inaonyesha wazi kwamba Vikindu ni mji wa amani, lakini ni mji ambao viongozi wanashirikiana wa dini na serikali katika kuhamasisha amani, lakini pia na utulivu kwa watu wetu. Hongereni sana. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Ndugu zangu, nilitamani niwepo na nyinyi mpaka saa 12. Sijajua kongamano linafungwa saa ngapi? Saa 12 jioni. Lakini ratiba zimenibana. Nilitamani tuimbe nyimbo za Injili wote hapa, tucheze wote hapa mpaka mwisho, nisikilize mahubiri, lakini nina kikao ambacho kinachoendelea maeneo mengine. Niwaombeni ruhusa, ikiwapendeza mniruhusu, lakini kama si kesho basi siku ya mwisho ya kufunga, basi nije nikae na nyinyi mpaka muda ambao wa kufunga. Maana na mimi pia nakuwaga na hamu ya kupiga ile drum pale. Maana mtaalamu kidogo. Sasa siku hiyo nikija, yule bwana atakaa pembeni, nitagonga mimi pale. Haleluya. Asanteni sana. Niseme kwamba kongamano hili nimelifungua.
Ubarikiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba watu wote tusimame na tupige makofi. Shout hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Wewe mwana Vikindu, unaposoma Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Hatuhitaji ainuke Farao asiyemjua nani? Tunamhitaji Farao anayemjua Yusufu. Tunamhitaji Farao anayemjua mchungaji Joeli. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Diwani amenifurahisha sana, amesema siku moja akija na yeye atakaa hapa, si tukiimba na kipiga keyboard. Unaonaje hiyo? Hiyo imekaa vizuri. Ongeza makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Basi niwalete sasa kwaya PAC Hema la Urejesho popote walipo, karibu sana kwa kutufungulia mkutano huu. Umeshafunguliwa rasmi na kiongozi wetu wa serikali ambaye ni diwani wetu. Ongeza makofi ya shangwe. Ongeza tena makofi ya shangwe. Karibu sana PAC kwaya ya Hema la Urejesho kwa wimbo mmoja. Na wale waimbaji tafadhali ninaomba pelekeni flash zenu mapema pale ili kiongozi wetu wa muziki pale aweze kuweka mambo sawa. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu sana kwa wimbo mmoja. Wapi makofi ya shangwe? Wapi vigelegele?
Mwenzako naona ametulia tu. Nimesema hatujaja kuloga mkutano. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Amen. Karibu sana. Wapi kelele za shangwe kwa Yesu?
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu mwenzake na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu mwenzake na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Wapi makofi ya shangwe? Aha. Ni kongamano kubwa la kuwaleta watu kwa Yesu.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu mwenzake na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu mwenzake na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake. Kama ulitenda mabaya utalipwa mabaya, kama ulitenda mema utalipwa mema. Bwana Yesu alishasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, njoni kwangu ninyi nyote mtapumzishwa. Kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake. Kama
Wapi kelele za shangwe kwa Yesu? Aha.
Amebarikiwa,
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana kuwa kinga yake, na moyoni mwake anamtumikia.
na moyoni mwake amebarikiwa,
Amebarikiwa, asema Bwana.
amebarikiwa
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana kuwa kinga yake, na moyoni mwake anamtumikia.
na moyoni mwake amebarikiwa.
Amebarikiwa, asema Bwana.
Baba mama yangu, njoni tufanye kazi yake ili tubarikiwe, asema Bwana. Kaka dada yangu, njoni tufanye kazi yake ili tubarikiwe, asema Bwana. Atatubariki tuingiapo tutokapo, asema Bwana. Atatubariki mjini na vijijini na uzao wa tumbo letu, asema Bwana.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana kuwa kinga yake, na moyoni mwake anamtumikia.
Na moyoni mwake amebarikiwa,
Amebarikiwa, asema Bwana.
amebarikiwa
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana kuwa kinga yake, na moyoni mwake anamtumikia.
na moyoni mwake amebarikiwa.
Amebarikiwa, asema Bwana.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele? Haya ya ya. Wakati huo wakina mama PAC, tafadhali muwe mnapanda juu ya jukwaa. Ongeza makofi ya shangwe kwa kwaya ya Hema la Urejesho. Asante sana, asante sana, asante sana. Waimbaji ni wengi, tafadhali tunaomba tuwape nafasi. Karibu akina mama PAC. Akina mama Hema la Urejesho PAC. Karibuni sana kwa wimbo mmoja. Wapi makofi ya shangwe kwa ajili ya kina mama? Tafadhali peleka wimbo wenu hapo. Akina mama karibuni sana kwa wimbo mmoja. Amen. Ongeza makofi ya shangwe, haleluya. Karibu sana wakina mama PAC Hema la Urejesho. Mpigie Yesu makofi wanapojiandaa kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu. Na yule ambaye anaandikisha majina, tafadhali naomba anipe majina ili tuweze kwenda na utaratibu. Karibuni sana kina mama PAC Vikindu.
Yesu yatazame makutano haya yako hapa. Yesu yatazame makutano haya yako hapa. Kila mmoja ana shida zake.
Shida zake.
Ana shida zake.
Kila mmoja ana shida zake.
Watu wa shida zake.
Kila mmoja ana tabu zake.
Ana tabu zake.
Kila mmoja ana tabu zake.
Tazama tabu zake Yesu.
Yesu tatue.
Wewe Bwana.
Wapi makofi ya shangwe kwa Yesu?
Wapo wengine wamefungwa dhambi, wapo wengine wamewekwa mateka, wapo wengine wamefungwa giza, wapo wengine wamewekwa mateka.
Yesu wakomboe, Bwana wakomboe, Yesu wakomboe, Bwana wakomboe.
Wanahitaji kuwa salama, wanahitaji kuwa salama. Wapo wengine wamefungwa dhambi, wapo wengine wamewekwa mateka, wapo wengine wamefungwa giza, wapo wengine wamewekwa mateka.
Yesu wakomboe, Bwana wakomboe, Yesu wakomboe, Bwana wakomboe.
Yes. Wapi makofi ya shangwe kwa Yesu? Haya. Wakati wa mwenyekiti wa makongamano unajiandaa. Hey!
Ya kukombolewa, ya kutolewa gerezani. Saa ya wokovu ni leo. Moyo wako, andaa moyo wako wewe, jipange, saa imefika, saa imefika.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele? Hey!
Ya kuokolewa, ya kuwekwa huru.
Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni leo. Andaa moyo wako, Yesu anapita. Andaa moyo wako, Bwana anapita. Jipange sawa sawa, saa imefika. Jipange sawa sawa, saa imefika.
Wapi kelele za shangwe? Saa ya wokovu imefika, ni sasa. Chibu. Asante sana, hao ni akina mama PAC Vikindu. Wakati huu sasa nimkaribishe kamanda wa Yesu Batilda Mahundi. Akitoka Batilda Mahundi, mtumishi wa Mungu Sayuni Mbise atakuwa anaingia katika viwanja hivi. Mpigie Yesu tena makofi ya shangwe kwa mtumishi wa Mungu Batilda Mahundi, mwandaji wa makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu. Karibu sana kamanda wa Yesu.
Haleluya.
Haleluya! Nisikie shangwe ya Bwana Yesu. Haleluya! Punga mkono wako namna hii, alafu unaweza ukasimama kwenye viwanja vya mkutano. Mwambie jirani yako, sikuja kukikalia kiti siku ya leo, nimekuja kutukuza. Amen. Wenzetu wako Muhimbili, wengine wako Mwananyamala, lakini mimi na wewe tumepata neema. Mwambie jirani yako tumepata neema. Unanielewa? Mwambie jirani yako tumepata neema. Na kama umepata neema unasogea katika viwanja hapo taratibu, alafu tunacheza pamoja. Mwambie jirani yako tumepata neema, ndugu yangu, ni neema tu. Hey, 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 hey. Nisikie shangwe ya Yesu mahali hapa. Aha, aha, punga namna hii.
Neema, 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 nimeipata neema. Neema, neema,
Neema
neema yenye ushuhuda, neema isiyopingika, neema yenye mamlaka, neema nimeipata neema. Neema, neema,
nione mikono juu. Hey, haya, punga kwa Yesu. Aha, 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 aha.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni, upendo wake kwangu mimi ni wa ajabu. Kamtoa mwana wake wa pekee, ni Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni, upendo wake kwangu mimi ni wa ajabu. Kamtoa mwana wake wa pekee, ni Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ameniokoa mimi na dhambi zangu, sasa nimekuwa huru, sina shaka mimi. Ameniokoa mimi na dhambi zangu, sasa nimekuwa huru, sina shaka mimi.
Neema, neema,
neema,
neema,
neema,
neema, neema, nimeipata neema.
Neema yenye ushuhuda, neema isiyopingika, neema yenye mamlaka, neema nimeipata neema.
Neema,
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele?
Aha. Aha.
Chuma, chuma.
Aha. Aha. Aha.
Ni kwa neema tu tunaishi.
Ni kwa neema tu, hatuna ujanja mwingine.
Kwa neema nimeokoka,
Niuone mkono wako juu namna hii.
neema ninaishi, kwa neema ninaimba, kwa neema nina nguvu, kwa neema ninapona, kwa neema nimebarikiwa, kwa neema nimeokoka, kwa neema ninaishi, kwa neema ninaimba, kwa neema nina nguvu, kwa neema ninapona, kwa neema nimebarikiwa, kwa neema nimeokoka, kwa neema ninaishi, kwa neema ninaimba, kwa neema nina nguvu, kwa neema ninapona, kwa neema nimebarikiwa.
Aha. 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 Aha.
Wapi shangwe na vigelegele? Ni kwa neema tumebarikiwa. Na wakati huo Sayuni Mbise unakuwa unaweka mambo yako sawa, unakuwa jukwani, unapanda jukwani namna hiyo.
Hapo sasa. Aha, aha. Mwambie jirani yako ni kwa neema tu.
Ni kwa neema tu.
Haleluya, haleluya.
Ongeza makofi kwa ajili ya kamanda wa Yesu Batilida Maundi.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Karibu mtumishi wa Mungu Sayuni Mbise, twende tukiukomboa wakati. Wakati huo akitoka Sayuni Mbise atakuja dada yetu, atakuja mtumishi wa Mungu Nahashoni Danieli kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu au Bisho au Apostle Kimonje. Karibu sana Sayuni Mbise.
Haleluya. Haleluya. Kufika mahali hapa uko salama. Haleluya. Amini ya kwamba hautatoka kama ulivyoingia. Yesu anakwenda kubadilisha maisha yako na historia yako. Haleluya. Nisikie vigelegele vya shangwe kwa huyu mwanaume Yesu. Haleluya. Ehe. Ni kwako Yesu tuko salama. Unatukinga dhidi ya maadui. Haleluya. Ah. Pamoja na Mungu tunakuwa salama. Pamoja na Baba safari yetu ni salama. Pamoja na Mungu tunakuwa salama. Pamoja na Baba safari yetu salama. Hey Yesu we. Salama. Tuimbe wote pamoja, tuko salama. Salama. Jamani salama. Na Mungu tunakuwa salama. Safari ni salama. Salama. Pamoja na Mungu. Salama. Na Mungu tunakuwa salama. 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 Na Mungu tunakuwa salama. Nisikie kelele za shangwe kwa Yesu. Ay, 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 ay. Mwanaume Yesu anatufanya kuwa salama. Tunatembea katikati ya maadui, tunatoka tukiwa salama. Ay, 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 ay. Ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Yesu huyu. Ay, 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 ay. Sikia.
Huyu ni Mungu, ni Mungu wa ajabu jamani. Huyu ni Mungu, ni Mungu anayetisha. Alimshangaza mfalme katika tanuru la moto. Yule mfalme alipowatupa watumishi watatu.
Sikia.
Akijua dhahiri kwa nguvu ya moto atateketea.
Lakini katika moto walitoka salama. Sio wakuungua wala nguo zao kunuka moshi. Katikati ya moto walitoka salama. Huyu ni Mungu anayetangaza mwisho,
Anatangaza hatima za maisha yetu.
Yeah.
anatangaza mwisho tangu mwanzo.
Ay, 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 ay. Ehe, sikia.
Tukiwa na yeye safari yetu inakuwa salama.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Sayuni Mbise? Wakati huo Nashon Danieli unaweka mambo yako sawa.
Tukiwa na Baba tunakuwa salama. Yeah. Salama. Tukiwa kazini, salama. Safarini, na Mungu, oh. Tunakuwa salama. Kwenye uvuli wa mauti, salama. Mahakamani, salama. Tukiwa na Baba na Mungu, yeah. Tunakuwa salama. Hata kwenye magonjwa, salama. Yeye ni uzima, salama. Huyu Mungu, oh. Tunakuwa salama.
Haleluya! Ay, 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 ay. Jamani, Yesu anatulinda. Yesu anatutunza. Tunatembea kifua mbele ni kwa sababu mwanaume Yesu halali wala asinzia, anashughulika na maisha yetu. Ay, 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 ay. Nikuone unayecheza mbele za Yesu. Ay, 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 ay.
Lazaro alikufa siku 4 kaburini. Watu walijua habari yake imefika mwisho. Alipokuja Yesu tena miujiza akamfufua. Katika kuoza kwake akapata uhai. Hali ulio nayo, je, imefikia kifo? Yupo Yesu anayeleta uzima. Gumu unalopitia, je, limefikia kuoza? Yupo Yesu aletaye tumaini, aliyeachilia uzima kwa aliyekufa na kuoza. Mpaka leo Yesu hajabadilika. Petro alipoona anazama, aliita Yesu. Yesu wa huruma alimuokoa Petro. Hata leo anasubiri useme neno. Katika hali uliyo nayo, yeye atakutendea. Ita Yesu wa huruma, yeye anaona, atakuokoa na wewe. Yeah. Salama. Jamani, na Yesu salama, hatutaogopa. Oh. Tunakuwa salama. Jamani, salama. Salama. Tukiwa na Yesu salama, katushika mkono na Mungu, oh. Salama. Yeye ni Baba, amejaa huruma, atatuvusha salama na Mungu. Salama,
Yeah.
salama, hey, na Mungu tunakuwa salama.
Wapi makofi ya shangwe na vigelegele?
Salama,
Hey.
salama, na Mungu tunakuwa salama. Hallelujah.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Asante sana dada Sayuni, Mungu akubariki. Karibu sana mtumishi wa Mungu Nashoni. Wakati anapotoka mtumishi wa Mungu Nashoni, tutakuwa na mtumishi wa Mungu Anko Mchina. Nani? Anko Mchina. Karibu sana mtumishi wa Mungu Nashoni.
Yeah. Hallelujah. Bwana sifiwe.
Amen.
Naitwa Nashon Daniel.
Ni pastor msaidizi wa Apostle Kimonje. Haleluya. Lakini pia ni designer wa mavazi aina zote, tuko Ilala pale. Karibuni sana. Haleluya. Kama una helizi nyosha mkono hivi kwenye kwapa lako, nyosha hivi. Hebu simama hapo, pige makofi na vigelegele. Hebu ruka kwa Yesu. Haleluya.
Yeah.
Oh Jesus. Tupe mziki wote DJ. Ah, nasikia kuimba. Weka makofi. Ongeza makofi mengi. Oh my God.
Twalitaja jina lako Yesu,
Weka makofi. Twaliita jina lako Yesu.
twaliita jina lako Yesu, kama alivyokuita Shadraka, Meshaki na Abednego, twakutaja Yesu.
Sijui unanielewa? Oh my God. Nalitaja jina lako Yesu. Nalitaja jina lako Yesu. Nalitaja jina lako Yesu ili niokolewe. Ai. Nalitaja jina lako Yesu. Nalitaja jina lako Yesu. Nalitaja jina lako Yesu ili niokolewe. Ai. Sijui unanielewa? Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Kwenye njaa talitaja Baba,
Ndio.
kwa magonjwa talitaja,
Hata kama nikiwa kwenye kifo
maana ni jina pekee tulilopewa kuokolewa.
sitakuacha Yesu. Ai.
Kwenye njaa talitaja, katika mateso talitaja,
Ni jina la Yesu.
maana ni jina pekee tulilopewa kuokolewa.
Oh, hallelujah.
Talitaja,
Wapi makofi ya shangwe? Hey.
Alitaja.
Nalitaja jina lako Yesu, nalitaja jina lako Yesu, niokolewe.
Nitalitaja.
Nakuita Yesu, Nalitaja jina lako Yesu, nakuita Nalitaja jina lako Yesu, nakuita Yesu, nalitaja jina lako Yesu,
Oh Yesu. Oh my God.
niokolewe.
Hebu nisaidie makofi twende. Wa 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 wa. Twende twende twende. Ongeza makofi na vigelegele. Oh, Yesu ni mzuri. Usimwache Yesu mpendwa. Hata ukijaribiwa usimwache Yesu.
Ayubu alikutaja
Alikutaja wewe Yesu shida yake
katika shida yake, haukuacha kumsikia, ukaweza kumsaidia.
haukuacha kumsikia, ukaweza kumsaidia. Hata Danieli hakukuacha,
Danieli alikutaja Baba, haukuweza kunyamaza katika shida yake.
alikutaja. Oh Yesu, nakosa niseme nini? Yesu kaitika
Nami leo
kuita Yesu,
nami leo nakuhitaji Yesu, uweze kunisaidia.
unisaidie Yesu, kunisaidia.
Talitaja jina lako,
Oh my God,
talitaja siku zote Baba, maana ni jina
Hey, hey.
jina pekee
pekee tulilopewa kuokolewa.
tulilopewa
Wapi shangwe kwa Yesu? Hii.
talitaja jina la Yesu.
Talitaja jina la Yesu.
Oh, unaweza kuruka juu ya Bwana,
Jina la Yesu lenye nguvu,
unaweza kuruka.
Wapi makofi ya shangwe kwa Yesu?
Muchapie makofi na vigele Yesu.
Haya. Ongeza.
Tunamtaja Yesu mpaka tumekufa.
Amen.
Asante Yesu.
Asante. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Asante sana Nashon Daniel, asante. Kwa wakati huu, wakati anapojiandaa Uncle Mchina, nimlete dada yetu dada Happy, karibu sana kwa wimbo moja. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Ongeza tena makofi ya shangwe ya toshi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Asante. Karibu sana dada yetu Happy. Wakati huo Uncle Mchina unajiandaa kwa wimbo moja. Karibu sana.
Amina, haleluya. Tunaenda kumsifu Mungu. Mungu Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Tunaenda kumchezea Mungu aliye hai, aliyetuokoa, aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya. Mimi natokea kwa Bishop Amos Kajuna pale Vikindu Madafu, kanisa linaitwa Unity in Holy Spirit Church for All Nation. Karibuni sana. Haleluya. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima, ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu haendi mbinguni bila kumwamini Yesu, huendi mbinguni bila kuokoka. Yesu anaokoa, umekalia ilizi, anaokoa, umekalia mizimu, umekalia dunia na mambo yake, umekalia nasa za dunia hii. Wape, wape, wape injili ya Yesu. Wape, wape, wape neno la Mungu. Wape, wape, wape injili ya Yesu. Wape, wape, wape neno la Mungu. Wakimeza, wakitema, wakimeza, wakitema, mkimeza, mkitema. Cheza, cheza, cheza. Yesu anakuita umekalia uovu, anakuita umekalia sanamu. Yesu anakuita umekalia uongo, anakuita umekalia uchawi. Yesu anakuita umekalia hasira, anakuita umekalia uganga. Yesu anakuita umekalia tamaa, anakuita umekalia ulevi. Yesu anakuita umekalia ugomvi, anakuita umekalia uzinzi. Yesu anakuita umekalia fitina, anakuita umekalia uzushi. Kama ulikuwa ujui, leo nakwambia. Ulikuwa ujui, leo nakwambia. Njoo leo uokoke, njoo leo uwe huru. Akuponye na huo shoga wako, akuponye na hiyo bangi, akuponye na huo ugonjwa, akuponye na huo usagaji. Kama sio fisadi, luka kama tai. Kama sio mbea, luka kama tai. Kama umeokoka sema amina. Amina. Umeokoka sema amina. Kama umeokoka sema amina. Amina. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Unamjua Yesu? Aha. Unamjua Yesu? Aha. Twende wote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Wapi? Kanisani. We mtoto unachezaga wapi? Kanisani. Cheza, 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 cheza na Yesu wako. Cheza, cheza, cheza na Yesu wako. Linga, linga, linga jiangalie. Linga, linga, linga na Yesu wako. Linga, linga, linga jiangalie. Linga, linga, linga na Yesu wako. Linga
Wapi makofi ya shangwe?
Wape, wape, wape neno la Mungu. Wape, wape, wape injili ya Yesu. Wape, wape, wape neno la Mungu. Wakimeza, wakitema, nasema wakimeza, wakitema, nasema mkimeza, mkitema. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza.
Kelele za shangwe kwa Yesu. Ehe. Wapi makofi ya shangwe? Asante sana, asante sana dada Happy. Wape maua yao, wape neno la Mungu, wape unachezea wewe. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Weka mikono yako juu namna hii, weka mikono yako juu namna hii mahali ulipo. Weka mikono yako juu namna hii, hebu pepea, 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 pepea. Halafu mpe Yesu makofi ya shangwe. Ongeza tena makofi ya shangwe. Amen. Wakati huo nimlete Anko Mchina. Wakati tunapojiandaa kwenda kutoa sadaka zetu, Anko Mchina atakuwa anamtukuza Mungu. Na naomba na kwa wale wengine ambao hawatapata nafasi kuimba leo, kesho tunaomba tutaanza pamoja nao. Wakati tunapoenda kutoa sadaka, Anko Mchina atakuwa anaimba. Nimkaribishe askofu wa PAC. Karibu sana uweze kusema neno kwa ajili ya sadaka zetu. Makofi ya shangwe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya askofu wetu wa PAC. Amen.
Haleluya. Basi ni wakati wa kumtolea Bwana. Neno la Mungu linasema usiingie hemani mwa Bwana mikono mitupu. Basi niombe wale vijana watakao pita kwa ajili ya sadaka wasogee hapa mbele ili watu waweze kuwaona haraka haraka tafadhali. Naomba mpande huku madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio ambao watakuwa wanatoza sadaka. Ukimwona mtu mwingine sisi huyo hatumtambui. Kwa hiyo ni hawa watu wanne, na Mungu wa mbinguni atukubariki. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu wa matoleo. Kila mtu anayekwenda kunyosha mkono wako na kutolea Bwana, naomba usimwache kama jinsi alivyo, ukamtunze, ukamwinue, ukamwezeshe. Bariki biashara zao, bariki kazi zao, kila wanachokifanya Bwana kikapata kibali mbele zako. Na kataro za chuma ulete, na kataro za uharibifu, na kataro za kuzimu. Neema yako Baba wafunike, na uwezo wako Baba wafunike, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Haleluya. Hebu punga mkono hivi hewani. Ukiona kuna kengine akajanyosha mkono ujue kachawi yako. We Yesu, kanyonyoe yako. Maana kuna twingine tumekuja hapa mkutanoni kuwanga. Niazime kasimu kadogo. Tutaimbaga hizo nyingine, siku bado nyingi. Niazime kasimu kadogo. Kasimu kadogo kidogo tu. Hii yangu nikichezea naweza nikairusha kule. Sasa kama uko mbali unaweza ukasogea, vingine tutaimba, vingine utaviona hapo chini. Wale wanaochukua sadaka wako wanne tu. Sasa sije akatokea teja huko ukashangaa, weka humu mwanangu. Huyo sio. Haleluya. Wako wanne tu. Na unapotoa sadaka ndio Mungu anaachilia baraka kwenye sambusa zako, kwenye miogo yako, kwenye chipsi zako, saluni kwako. Unapotoa sadaka mbele za Mungu ndivyo Mungu atakubariki. Ngoja tuimbe wimbo unasema dripu, kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Umezunguka zunguka sana hujapata mafanikio, njoo kwa Yesu.
Mtumishi wa Mungu, nipe drip hiyo kipande tu. Wakati wanatoa sadaka hapo nitashuka hapo chini tukashambulia na vitu vya Kichina. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Luitiko Nzoa, Anko Mchina toka Mito ya Baraka. Kama uko mbali uanze kusogea sasa. Twende. Yes. Kidonge cha nini?
Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Umezunguka zunguka sana, tafuta muujiza wako. Homa iko juu, una shida tunakuona. Umetanga tanga kama kuku anayetaka kutaga. Mara uko kwa jirani, mara uko vichakani, mara uko kwenye baa, nyumbani ya utulii wewe. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Ukumbuke zamani ulikuwa moto wa kuotea mbali, kwa kufunga na kuomba ulikuwa wa kwanza kanisani, kuombea wagonjwa uliomba mpaka jasho likaja, kuhubiri mpendwa ulihubiri sana kila kona, lakini leo umechoka, homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Sijua dalili tatu za huyu mgonjwa anaumwa. Dalili ya kwanza ya mgonjwa, hawezi kusoma Biblia. Muda mwingi yeye utamkuta ameshika simu mkononi, anachati na watu fulani, hata mke wake hawajui. Simu ikilia anakimbia kwenda chooni, atazungumza pole pole akiwa bado yumo chooni. Akitokea huko chooni ni mkali kuliko simba. Ukiishika tu simu yake utapata ngumi ya usoni. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji nini? Dripu. Dalili ya pili ya mgonjwa, hawezi kufunga na kuomba. Kwenye maombi hata yakwepa, ataweka sababu kibao. Mara nina vidonda vya tumbo, nikifunga vinanisumbua. Chakula kikiwekwa mezani, yeye ni wa kwanza kukiombea. Kabakiza sala ya chakula, zingine zote zimemtoka. Mkiingia kwenye maombi, anaanza kujinyoosha, anapiga miao ya uchovu, usingizi tayari pu. Mkiwa naye kwenye ibada, anatoka nje mara 10. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe dripu. Dalili ya tatu ya mgonjwa, hawezi kutoa hata zaka. Ni mjanja sana kwenye pesa, anamficha hata mkewe, anatoa kidogo kidogo akiwa anajificha ficha. Akiingia kwenye ibada anatafuta chenji mapema, wakati wa kutoa sadaka anakunja ngumi usione. Mfukoni kuna 5,000, mkononi kashikilia buku, fungu la 10 hatoi lote, anatoa kidogo kidogo. Mchungaji akisha muonya anawaza kuhama kanisa. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji nini? Dripu.
Haya, shika, shika, shika. Shika studio, shika studio.
Yaani sala zote zimeisha. Utashangaa maombi alikuwa naomba muda mrefu anakesha. Yanabakia ile, Baba Mungu bariki kuku huyu nusu na hizi chips robo. Ame. Kamaliza. Sasa kwenye sadaka sasa, Mungu akimbariki 10,000 anatoa buku vizuri. Akitoa, akipewa laki anatoa 10,000 vizuri. Ikiwa milioni 1 sasa. Mwe. Yaani nipunguze laki kweli kwenye milioni 1 iwe 90. Hapo ndio watu tunafeli. Kumbe Mungu unapomtolea sadaka ndivyo anavyokubariki. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Sasa sichezei hapa juu, ngoja nishuke chini. Wengine si wamekaa mbali. Hivi vya kuona vya Kichina na ndio vilinifanya niwe naenda huko China, Uturuki, Ujerumani huko. Bora niviimbie hapa chini. Sasa kama uko mbali mfupi kama Zakayo hautaona, baki huko huko. Kama unatamani sogea kwenye mkutano hapa. Vingine vya kuona Mungu amewaletea bure. Kule wanalipa dola, landi, paundi, huku ni bure tu kwa Yesu. Mtumishi wa Mungu, nipe wimbo wangu ule mwingine unasema tumezua jambo. Ipe. Ipe twende kazini. Ipe hapo. Aha. Ipe hapo. Aha. Ipe hapo. Aha. Haleluya. Ah, tumezua jambo. Tumechoka, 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 tumechoka. Ah, tumechoka. Tumeamua. Yesu. Hapo. Aha. Kugoma. Yesu. Hapo. Mikataba ya shetani yote. Mikataba ya shetani yote. Tumeamua. Tunamtaka Yesu. Hapo. Aha. Kugoma.
Wapi kelele za shangwe kwa Yesu? Sema.
Mikataba ya shetani yote, mikataba ya shetani yote.
Shetani haitawezekana. Mapambano na tuanze sasa.
Chipa. Aha. Chini. Wapi makofi ya shangwe? Wapi? Wapi makofi ya shangwe? We. Na kesho usipange kukosa. Twende.
Pilika pilika zote na kazi anazoendesha shetani, nimeshindwa, tunajivunia Yesu. Mamlaka aliyonayo shetani ameshindwa, tunajivunia Yesu.
We, wapi, wapi, wapi?
Pilika pilika zote na kazi anazoendesha shetani, nimeshindwa, tunajivunia Yesu.
Si. Wapi makofi ya shangwe na vigelegele?
Mamlaka aliyonayo shetani ameshindwa, tunajivunia Yesu.
Aya. Twende.
Shetani
Haya.
Shetani,
Ya. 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 Pigia Yesu kelele.
Ah, shika. Kamata. Kamata. Pam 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 pam. Tunamtaka Yesu. Ai, pu pi pi ai, tunamtaka Yesu. Ai. Pu. Yaani kwa Yesu raha. Kwa Yesu nini? Wangapi wanataka one hii? Vitu viko vingi hapa. Sasa hapa hii ngoma unadunda hapa, alafu unakuja kupita hapa. Wengine walikuwa wanashangaa vikombe, meza, hivyo sio juisi. Hiyo ngoma unabembea pale juu ya hatari, nusu ya kudondoka kufa, lakini Yesu ananitetea. Hebu weka kidole juu. Tunasalimiana leo. Weka kidole juu. Shusha chini. Sema pause. Ya baadaye ngoma inachezwaje hapo? Hiyo unapita hapo, na kuna nyingine hizi hapo, hapo kuna nyingine hii hapa, hapo kuna nyingine hapa. Ziko baada ya mhubiri dakika atakazomaliza nitarudi tena hapa. Bado vitu viko vingi. Kesho alika na ndugu yako jirani na usiondoke. Endelea kuwepo uone hizi ngoma zinachezwaje. Kwa Yesu yote yanawezekana. Ila nimeshangaa watu wa Vikindu. Nataka kusema anko mchina ya maji hapa hamna. Mwe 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 mwe. Wamama jeshi kubwa na nyinyi hampo. Maana wamama mnaleta? Mwe barikiwa sana. Usiondoke, endelea kuwepo uone matendo makuu ya Mungu.
Ingia, ingia mama, ingia baba, ingia, ingia mama, kwa Yesu kumbe.
Ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya Uncle Mchina. Haleluya, haleluya. Tulikuwa tunaviona huko, lakini kumbe hata kwa Yesu inawezekana. Wakati huu sasa ni wakati wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili apande madhabahuni, lakini kabla ya kumkaribisha, mimi sina mamlaka ya kumkaribisha, lakini yuko nyuma yangu ambaye atakayekuja, atakayempandisha mtumishi wa Mungu mahali hapa.
Wakati sasa anapokuja, ninaomba wote tusimame, halafu kama praise team wako huko, kimbia mahali hapa, kimbia praise team, kimbia mahali hapa, tukamtukuze Mungu kwa dakika chache, tumwadhimishe Mungu wetu, halafu tumlete mtumishi wa Mungu mahali hapa. Haleluya.
Ingia baba, ingia, ingia mama, kwa Yesu kumenoga.
Kimbia, kimbia, kimbia praise team, kimbia.
Ingia kaka, ingia, ingia dada, kwa Yesu kumenoga. Ingia, ingia mama.
Haleluya. Haleluya. Haleluya makutano. Nione shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Siku ya furaha ni leo, wakati wa kucheza ni sasa.
Ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana
unashuka.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa kucheza ni sasa.
Sasa
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa
Bwana unashuka.
Utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele yote.
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Kina mama ni wa nani? Nasema ni wa nani? Kina baba ni wa nani?
Wa Yesu.
Milele ni wa nani? Ona watoto ni wa nani?
Wa Yesu.
Nauliza ni wa nani?
Wa Yesu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jesus the fire. Fire, fire, fire. Jesus the fire. Fire, fire, fire. Jesus the fire. Fire, fire, fire. Jesus ni moto. Moto, moto, moto. Jesus ni moto. Moto, moto, moto.
Moto.
Nione shangwe na vigelegele. Chi, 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 chi. Ay, ay, ay. Twende, twende. Aya.
Yes, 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 yes. Hallelujah.
Jesus the fire.
Yes.
Fire, fire, yeah, yeah. Oh, Jesus the fire, yeah. Fire, fire, fire. Fire, Jesus.
Fire.
Fire, fire, fire. Oh, Jesus ni moto.
Moto.
Moto, moto, moto.
Moto.
Moto, moto, moto.
Moto.
Moto, moto, moto.
Moto.
Moto, moto, moto.
Moto.
Hai hiyo.
Yeah.
Twende. Twende.
Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey.
Ah.
Yeah.
Hey.
Hey, hey.
Hallelujah.
Yeah.
Haleluya! Sema fire!
Fire.
Sema fire!
Fire.
Wachawi wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wachawi wapigwe wasipigwe? Kwa jina Kwa jina Amen.
la Yesu. Yesu.
Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapokwenda kulisikia neno lako. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako, yeye ni chombo tu, lakini mnenaji ni wewe. Naomba ukamtumie sawasawa na mapenzi yako. Neema yako Baba imfunike, na kile ulichokusudia kutenda jioni ya leo kikatendeke mahali hapa katika jina la Yesu. Waliokuja wamefungwa wakafunguliwa katika jina la Yesu. Waliokuja wamesetwa wakaachiliwe kuwa huru katika jina la Yesu. Waliokuja wakiwa wagonjwa wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu. E Baba wa mbinguni, wapo na wengine wanasikia sauti hii, popote pale walipo, ukawaguse, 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 ukawaguse. Naituma neno lako, natuma moto wako popote walipo wagonjwa, wapokee uponyaji, wapokee nguvu, wapokee uweza. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Naomba watu wote tusimame tafadhali. Mtumishi wa Mungu anapoingia madhabahuni mahali hapa, kwa kumheshimu Mungu, naomba tusimame tafadhali. Karibu sana mtumishi wa Mungu Apostle Eric Kimonje. Hallelujah.
Pigia tena Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa Yesu na vigelegele. Sijaona watu wenye shangwe na kelele hapa. Nataka watu wenye shangwe na kelele hapa. Sema fire. Sema lazima kieleweke. Sema fire. Sema lazima adui anguke. Sema lazima. Jioni ya leo ninatangaza wingu la vikindu likatii Kristo, likatii neno katika jina la Yesu. Ninaapisha falme, ninaapisha mamlaka zika.